Nataka nikusaidie. I want to help you by giving you a small knowledge.
Nataka nikusaidie kwa kukupatia neema kidogo.
The Lord God, the God you worship and serve,
Bwana Mungu, Mungu ambaye tunamwabudu na kumtumikia,
He will never
hatakuja
trust,
kumwamini
walk
ama kutembea
with somebody that is confused.
na mtu ambaye ana mawazo mawili mawili.
Rudia tena sasa.
Bwana Mungu tunayemtumikia na kumwabudu hatakuja kumwamini ama kutembea na mtu ambaye ana mawazo mawili mawili.
Ana mawazo yanayogongana mawili mawili, niende kushoto, kulia, nifanye hivi au vile. God will never trust
Mungu hatakuja kumwamini mtu
a person that is confused.
ambaye haelewi ni nini afuate.
If God has chosen to walk with you, to use you, to equip you,
Kama Mungu ameamua kukutumia, kutembea na wewe, kukuwezesha,
you are confused, His first mission is not to give you grace, it's to help you remove the confusion.
na ulikuwa umechanganyikiwa, kazi yake ya kwanza sio kukupa neema, ni kukusaidia kukuondolea huko kuchanganyikiwa.
Because if God does not do that, you are going to trouble him.
Kama Mungu hatofanya hivyo, basi unakwenda kumsumbua.
Utamsumbua sana.
You are going to trouble him so much.
So to avoid headache,
Kwa hiyo ili kuepusha kupasua kichwa,
God looks for people that are not confused.
Mungu anawatafuta watu ambao hawajachanganyikiwa na mawazo yanayogongana.
Just like God is, sisi tunaingia kwenye mahusiano na Mungu.
We are entering in a relationship with God.
Ndio maana ya wokovu.
That's the meaning of salvation.
Sasa katika when you are in a relationship
Ukiwa katika mahusiano,
ya kirafiki, whatever relationship it is, even business relationship,
aina yoyote ya mahusiano, hata katika mahusiano ya kibiashara,
you cannot walk with somebody that is confused.
hauwezi ukatembea kamwe na mtu ambaye amechanganyikiwa.
Si ndio? Yaani hamtoenda, hamtofika. Kitu cha kuchukua masaa mawili kitachukua wiki mbili.
You will not go far.
Because you are dealing with somebody that mnapanga hivi sasa hivi, baadaye ameenda hivi.
You are planning like this now.
Confusion is the enemy of progress.
Mchanganyo wa mawazo ni adui wa maendeleo yako.
Yaani unaweza usiwe una mapepo, lakini this prayer, maintain it in your life.
Ili ombi litunze maishani mwako.
Make sure you're not confused.
Hakikisha hauna mawazo yanayogongana.
Because even though there is no spiritual husbands
Kwa sababu hata kama asipokuwa jini mahaba katika maisha yako,
in your life, wala laana, even curses, if confusion is there,
hata laana, kama kuchanganyikiwa kupo,
delay will come.
kucheleweshwa kutakuja.
If confusion is there,
Kama kuna mawazo yanayogongana ndani yako,
everything you'll try to do
kila kitu unachojaribu kukifanya, it will never succeed.
haitafanikiwa. What is confusion?
Kuchanganyikiwa nini?
Thoughts that are fighting each other.
Ni mawazo ambayo yanapambana ndani yako.
Imagine if God was confused, either amtengeneze Hawa wa kwanza au Adamu wa kwanza. So katika ile siku ya sita, ile siku ingepita sana.
Yes.
Because we have a God that is confused.
Kwa sababu tuna Mungu ambaye haelewi ni nini afanye kwanza.
So creation that was to take 6 days and for him to rest on the seventh day,
Kwa hiyo uumbaji ambao ulitakiwa uchukue siku 6 na yeye apumzike siku ya 7,
ungeweza kwenda hata siku 10. Hata ikipita siku moja, it has delayed.
even if only one day passes, tayari ni kuchelewa.
Just, should I create a woman first or a man first?
Ile tu kujiuliza kwamba ni muumbe mwanaume kwanza ama mwanamke kwanza.
Jesus was not confused. He knew I'm going to the cross.
Yesu alikuwa hana mawazo mawili mawili yanayogongana. Alijua ninaenda msalabani, alijua.
He knew. Hamna sehemu where you see Jesus ana labda labda. No, he knew. He knew that mimi, I am living on earth for the purpose of the cross.
Alijua kabisa. Alijua.
That is my destiny.
Hatima yangu ndio hiyo, kwenda msalabani.
What is your destiny?
Wewe hatima yako ni nini?
I want you to look at your neighbor.
Nataka umtazame jirani yako.
Mwambie, what is your destiny?
Tell them hatima yako ni nini?
Hatima yako ni nini?
What is your destiny?
Mwambie, mwangalie, mpende, mwambie mtu wa Mungu, hatima yako duniani ni nini?
What is your destiny on earth?
Even God had a purpose on earth.
Hata Mungu alikuwa na kusudi duniani na alikuwa hana mawazo kinyume na hiyo.
Destiny. And he was not confused. He knew.
Alijua.
You need to know. You don't need to live by faith.
Hautakiwi kuishi kwa imani.
Kwenye maisha yako ya kila siku, you need to live by knowing. Mimi ni askari, sio kwa imani. Mimi ni askari.
I am a soldier.
Sidhani kama mwanajeshi anahisi yeye ni mwanajeshi.
No.
Then why is a child of God anahisi labda mchungaji, labda mtume, labda mfanyabiashara? You are everything.
Wewe ni kila kitu.
Purpose, destiny.
Kusudi, hatima.
And then ndo somo langu linaanza hapo.
That's where my teaching begins.
Man ought to know his destiny.
Imempasa mwanadamu aijue hatima yake.
For man
Kwa mwanadamu
to be an asset of God.
ili aweze kuwa chombo kitakachotumiwa na Mungu.
Did you hear that?
Yes, Father.
Ehe. Kama ni daktari, kwanza jitambue we ni daktari, alafu ndo uanze kumwomba Mungu sasa akuongoze kwenye huo daktari wako.
Know yourself. Then begin to pray to God that he may lead you in that your destiny.
It's like praying
Ni kama kuomba
that God may touch air.
kwamba Mungu aguse hewa tu.
Ndivyo mtu akiomba pasipo kujua anaomba nini au yeye ni nani au yani Mungu nikumbuke. Do you know that prayer, it's very tricky. Ni ombi ambalo limekaa kimkakati sana. Mungu naomba utende. Kuna watu wanaomba hivyo, Bwana naomba utende, unikumbuke, usinipite.
God remember me.
Yani vitu fulani vya shallow shallow tu.
Don't pass me by. Just shallow prayers.
Yani you can, ukimsikiliza anaongea kihisia, sio kwa kujua. Yani is more emotional than a person with knowledge.
They are.
Sasa mi sitaki wewe unaishi kama Mungu nikumbuke, Mungu niguse, Mungu nitendee. Nini atende wapi? Aguse nini? How?
Kivipi?
It's when you know who you are.
Ukijua wewe ni nani.
Ukiwa Solomon knew he is king.
Suleiman alijua kwamba yeye ni mfalme.
Yani hiyo hapingi. Baba yake alivyokufa Daudi, mfalme ni Suleiman. Solomon knew.
Suleiman alijua.
You don't need to confuse Solomon kwamba labda ingekuwa kakako. No, he knows. But so when he's going before God, a king is praying before the Lord.
Anajua. Kwa hiyo akiwa anaenda mbele za Mungu, mfalme anaomba mbele za Bwana.
Sio mwanadamu.
Not a human being.
You see the difference?
Yes, Father.
Kuna binadamu anayemwomba Mungu, alafu kuna nabii anaomba mbele za Mungu. Kuna mfanyabiashara anaomba mbele za Mungu. Mwalimu anaomba mbele.
A teacher praying before God.
You are getting my point? Then kuna binadamu tu anaomba.
Yes, Father. And there is a normal human being.
Sasa you need to come out from the level of mwanadamu tu ameenda mbele za Mungu to a woman that needs a child.
Inabidi utoke ufikie katika kiwango cha kuwa mwanamke ambaye anahitaji mtoto.
Yaani mimi hapa niliposimama mbele yako hapa, ninachojua ni kwamba nahitaji mtoto aingie tumboni kwako. Don't confuse me.
Usinichanganye.
Huyo ni Hana.
That is Hannah.
Alikuwa akienda kila mwaka madhabahuni mwa Mungu, haombei ndoa, haombei kitu, ni kitu kimoja tu. Tumbo langu libebe mtoto. Tumbo langu libebe.
Mtoto.
Sio tumbo langu libebe mtoto, lakini pia mgongo unauma. Ni destiny makes it easy to be an asset before the Lord.
Hatma inakufanya iwe rahisi wewe kufanyika chombo cha kutumiwa na Bwana.
But when you are out of destiny, your destiny hapa.
Lakini ukiwa nje ya hatima, hatima yako iko hapa.
Yes?
Yes, Father.
This is your destiny. And you are here.
Hii ni hatima yako. Alafu wewe uko hapa.
And you're praying to God.
Alafu unamuomba Mungu.
I'm telling you, kabla hujaanza kuomba mambo mengi, kwanza jikongoje, fikia hatma
Nakwambia, before you start praying a lot of things,
au isogelee hatma.
Kama utanielewa, hatma ya Yusuf, the destiny of Joseph was to be the prime minister of Egypt.
Hatima ya Yusufu ilikuwa ni kuwa waziri mkuu wa Misri.
Sasa tunamfikishaje pale?
How are we taking there?
Hata aombe vipi huyu kijana kama hayuko Misri gerezani kukutana na yule ambaye anachukua nini kikombe cha mfalme na yule mwokaji wa mikate, kama hawajakutana hawa watu watatu,
Yes. If he doesn't encounter those three people,
hata Yusufu apande milimani na Yakobo mwenyewe, you are out of destiny.
uko nje ya hatima yako.
Mtu mmoja naomba unielewe, Yesu alijua kitu kimoja. Ili destiny iwe fulfilled lazima tuende Jerusalem.
Jesus knew only one thing. Ili hatima ikamilike, we must go to Jerusalem.
Kwa sababu Golgotha iko Jerusalem.
Because Golgotha is in Jerusalem.
Tutazunguka Judea na wapi Samaria, tutaenda kote. But my sons and my daughters, hear me. Let's go to, when I enter Jerusalem, destiny has begun.
Nikiingia Yerusalemu, hatima inakuwa imeanza.
Ndio maana mahali mji wa mwisho Yesu kutembelea kabla ya kufa, it was Jerusalem. Because that was the where destiny is, the location of his destiny.
Hapo ndio ilikuwa ndo eneo la hatima yake.
Yesu ndo anaiendea Yerusalemu eti.
Jesus was heading toward Jerusalem, not Jerusalem coming to Jesus.
Sio Yerusalemu inamfuata Yesu. Farao hakumfuata Yusufu, Yusufu ndo alitoka kwao akaja Egypt.
It was Joseph who followed Pharaoh in Egypt.
As you are saying, Mungu nikumbuke, unamwambia Mungu aihamishe Mwanza ije Dar es Salaam. That's what you are telling God.
You are telling God to shift Mwanza to follow you in Dar es Salaam. Hilo ndo ombi lako hilo.
Ndio iko hivyo eti.
That is how it is.
Haya maombi ya nikumbukage tu hewani hewani. Ni kwamba yani Mungu aende China akakuchukulia mzigo akuletee, afu akwambie fanya biashara.
Just remember me. So God should go to China and bring you products and tell you now do business.
That's what you're saying.
Ndio namaanisha hivyo.
The spirit world,
Ulimwengu wa roho
it is controlled by seasons.
unaendeshwa na majira.
Seasons that fall parallel to destinies.
Majira ambayo yanaendana sambamba na hatima.
Yaani hivi vitu viwili lazima vikutane. Majira sahihi yakutane na hatma sahihi.
The right seasons should meet the right destiny.
Ni kama vile unavyoaminiki kwamba your husband or your wife is already there.
Kama vile the way you believe kwamba mume wako mke wako yuko tayari.
So ukikutana na mtu tofauti, mtatoa mtoto lakini sio wa kusudi.
So when you meet a different person,
Si ndio?
Yes,
Mnaanzisha familia ambayo sio ya nini? Ya kusudi.
ya kusudi.
The same way, destiny and season, they have to collide.
Hivyo hivyo. Hatima na majira lazima vikutane.
You can be in the right season but in a wrong destiny.
Unaweza ukawa katika majira sahihi lakini katika hatima isiyo sahihi.
You can be in the right destiny but in the wrong season.
Unaweza ukawa katika hatima sahihi lakini uko majira yasiyo sahihi.
And that's where the confusion comes.
Na hapo ndipo mchanganyo unatokea. Mchanganyo wa kimawazo.
Kuchanganyikiwa, si ndio?
Being confused.
That's where it comes.
Hapo ndipo inatokea.
Mbona aliniambia nikutane naye saa 1 siku ya Jumanne, una vigezo vyote, lakini wapi?
You have all the qualifications, but where is the meeting point?
Alisema kweli Jumatano kama ya leo saa 1 tukutane, mtatafutana majira kama ya mkutano. The where is the destiny, destination.
Lakini sehemu wapi ndio hatima, ndio mahali pa kufikia.
The where, if you still don't have the where, wapi pa kukutana, kwenye biashara ipi, kwenye huduma gani, kwenye wito upi?
Kama in what business, what ministry, in which calling,
Hata kama unajisikia niko tayari kumtumikia Mungu, bado haujawa kwenye location anayetaka uwepo kwa majira yale.
even if you feel like I'm ready to serve God, you are not yet in the location that he wants you to be.
Upo tayari, lakini haupo mahali sahihi.
You are ready, but you are not in the right location.
Now gives the enemy the ground to bring confusion in our lives.
Hii sasa inampa adui uhalali wa kuleta kuchanganyikiwa kimawazo katika maisha yetu.
So you can be in the unafanya kitu sahihi lakini umeshindwa kubeba kile kitu kishabiane na majira ya maisha yako.
You can be doing the right thing, but you have failed to connect it to the seasons of your life.
I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
Your season to marry or to get married is 2026.
Majira yako ya kuoa ama kuolewa ni 2026 mwakani.
Mwakani. But the person is not available.
Lakini huyo mtu hayupo.
So you enter the season, but perhaps as you enter the season, mtu ambao unatakiwa uolewa naye au uoane naye yuko Arusha.
Kwa hiyo unaingia majira,
2026 had to find you in Arusha.
2026 inatakiwa ikukute ukiwa Arusha.
So majira ni sahihi, location sio sahihi.
So the seasons are correct, lakini mahali sio sahihi.
As long as bado uko Dar es Salaam, wewe ndoa yako ilikusudiwa kuwa Arusha.
Vile tu you are still in Dar es Salaam,
So somehow somewhere hapa katikati the enemy confused you kiasi kwamba when it was time kwenda Arusha you missed it.
your marriage was supposed to be in Arusha. Adui alikuchanganya, ilipokuwa wakati wa kwenda Arusha ulikosea.
Narudia tena, majira ya kuolewa kwako ni 2026, lakini mtu bado hujakutana naye.
The season of you getting married is 2026, but the person you are not to meet.
So you entered a season.
Lakini umeingia majira,
Now you can feel huu mwaka kuna jambo langu, lakini something did not make sense, mwaka ukapita.
lakini
Why? Because utamwambia Mungu, mbona sijakutana na mtu? Hujakutana naye kwa sababu hauko Misri.
you did not meet the person because you are not in Egypt.
Pharaoh is in Misri.
Farao yuko Misri.
Sio kama naeleweka hapa ninachoongea leo.
Yes, very.
Do you know miaka 14 ya kupoteza muda ndani ya nyumba ya Laban ni miaka 14 au miaka mingi ya kudelay watoto kuja duniani.
Unajua 14 years of wasting time in the house of Laban. Those are 14 years to delay children to come on earth.
Israel what? You're not hearing me. So angeoana na Rachel kuanzia ile ndoa ya kwanza, Israel yani Yakobo angeifikia hatima yake mapema zaidi.
Yes.
Anafikia hatima tayari ni mbaba mtu mzima, wakati Mungu alitaka afikie hatima kwenye ujana. 7 years were cut.
Miaka 7 ilikatishwa.
So kama alitakiwa kufikia hatima akiwa na miaka 40, anafikia hatima akiwa na miaka 47.
Na 7.
Why?
Kwa nini?
He was in the right season, in a wrong location.
Alikuwa katika majira sahihi, akiwa mahali sio sahihi.
Bado yuko nyumbani kwa Laban.
He's still in the house of Laban.
So God and the devil, they understand this,
Kwa hiyo Mungu na shetani wote wanaelewa hili,
that my people perish because they lack this knowledge.
kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu wanakosa aina hii ya maarifa,
Katika ulimwengu wa roho tunaita mahesabu ya kiroho, spiritual mathematics.
mahesabu ya kiroho.
Ndo tunapopigwa chenga na adui. Hapo tu sana. Hapo. Haya. Now,
Sasa
so prophet, what happens?
kwa nabii nini kinatokea sasa?
There is a group of demons
Kuna kundi la mapepo.
that are called runners. Kuna kundi la mapepo ambao wanaitwa runners.
There is a group of demons.
Kwa Kiswahili tunaweza tukaita monitoring spirits kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili ni roho zinazofuatilia.
Yes.
Si ndio hivyo?
Yes, Father.
Sasa this kundi la roho
Zinazofuatilia.
zinazofuatilia, si ndio?
Yes.
Now this kind of demons, runner demons,
Asa aina hii ya mapepo, roho zinazofuatilia,
their agenda is to hear
kazi yao ni kusikia, sio mawazo yako,
not your thoughts, to hear your prayers,
kusikiliza maombi yako,
to hear me prophesying to you.
kunisikia mimi nikikutabiria wewe.
So when a season is closed and you are in the atmosphere of the prophetic, a man of God will prophesy.
Kwa hiyo majira yakiwa karibu na upo katika anga la kinabii, mtu wa Mungu atatabiri.
Sasa shida ni kwamba wakati mimi ninakutolea unabii, sio tu malaika anayesikia.
The problem is that while I am prophesying to you,
There is a group of demons ambao wanaitwa runner demons.
kuna kundi la mapepo that are called runner demons.
This group of demons, they are everywhere ambapo unapajua wewe.
Aina hili la mapepo wapo kila mahali, kila mahali.
Everywhere. Yaani ukitoka hapo nje utakutana naye runner demon. Their agenda is to collect information of human beings
Kazi yao ni kukusanya taarifa za wanadamu
on their daily basis.
katika maisha yao ya kila siku.
The devil is not omnipresent.
Shetani hayuko kila mahali.
Naomba nirudie tena hiyo kauli. Huyu mnayemsikia anaitwa shetani na ufalme wake wote.
The devil and all his kingdom.
Hakuna kiumbe katika ufalme wa giza ambaye yuko kila sehemu kwa wakati mmoja.
There is no any creature in the kingdom of darkness that is in two places.
Come. Yani come, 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 come. Right now wewe uko wapi?
Sasa hivi you are here.
Upo Angels of God Ministries.
You are at the Angels of God Ministries.
You are in this church.
Uko hapa kanisani.
You are here.
Uko hapa.
Ndio mwisho wako hapo, you are here.
This is your end.
Si ndio?
Hapa ndipo ulipo.
The same with the devil.
Ni hivyo hivyo na shetani.
Akiwepo humu ndani,
If the devil is in here,
kinachoendelea nyuma ya huo ukuta hapo
what is happening just behind the wall there?
hakijui.
He doesn't understand.
Maana yangu ni nini? He is not omnipresent.
Hayuko kila mahali.
Yuko akiwa hapa ndo yuko hapa.
When
Akitaka kujua ya pale anaenda pale.
the devil is here, he's here.
Na anavohama kwenda pale, hapa vimempita.
And when he shifts from one location, he doesn't understand.
So the devil, knowing that he has a weakness, he is not like God.
Kwa shetani akijua kwamba ana udhaifu, hayuko kama Mungu.
Mungu yupo ndani ya kila sehemu.
God is in everywhere.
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 He is an omnipresent God.
Yeye ni Mungu ambaye yuko kila mahali.
So the devil being God,
Kwa hiyo shetani akiwa Mungu na yeye, Mungu wa ulimwengu huu,
the God of the world, yeye sasa he has a system.
ana mfumo fulani unaitwa mapepo wanaofuatilia.
They are called the runner demons. Hawana muda wa kukuharibia maisha. They love umbea wako.
They don't have time to destroy your life. Wanapenda the way you gossip concerning yourself.
Your confessions.
Matamshi yako ama ukiri.
Mimi nikiwa mkubwa sitaolewa mimi. Sio mnanielewa ninachoongea?
Yes, Father.
So these are the eyes and the ears of the enemy.
Kwa hiyo haya ndio macho na masikio ya adui.
They are the eyes and the ears of the devil.
Hawa ndio macho na masikio ya shetani.
Ukiwa unaongea na simu, unaongea tu na simu hivi.
When you are talking to someone over the phone,
Halo? Da, bwana kesho naenda kwenye interview. Niamini mimi, Lucifer hajasikia
tomorrow I am going for an interview. The devil has not heard yet as himself,
kama yeye, ila kupitia masikio ya jini mmoja au pepo mmoja anasikia.
but through the ears of one demon he hears.
They collect the information of man.
Wanakusanya taarifa za wanadamu,
And through that information they can detect who you will become.
na kupitia hizo taarifa wanaweza wakajua wewe ni nani.
Nitakupa mfano. When everybody is born, a child is born.
Wakati mtoto akiwa amezaliwa,
Yule mtu wa kwanza kukubeba ambaye amebeba, kwa sababu kila mtoto akiwa anazaliwa, nataka ujue hii siri, eh? Hii ni siri na iko.
this is a secret and it's there.
Kila mtoto akiwa anazaliwa inampasa mtu mmoja amnenee. Yaani Mungu huwa ananena kupitia mtu.
God always speaks through a person.
Narudia tena, kila mtoto akizaliwa kuna mtu ambaye amekwisha andaliwa kwenye familia, kwenye hospitali, kwenye mtaa.
When a child is born,
Somebody has a word for that child.
kuna mtu anaandaliwa na neno, the word of blessing.
Neno la baraka. Narudia tena uielewe hii nilichosema. This one is ni kanuni ya mbinguni kwamba mtoto yoyote akizaliwa kuwe kuna mtu ambaye ndani yake amejaa kitu cha kusema ambacho kitasukuma hatima yake.
There should be someone that is filled with something that will push the destiny.
Ndio ile umemshika mtoto anasema huyu mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa sana.
You're holding a child.
Yule mtu ni kitu amejisikia tu. Lakini at that moment it was God declaring. So the runner demons, they are there when you are born.
Kwa hiyo hao mapepo wanaofuatilia Wako pale ukiwa unazaliwa.
Tena ngoja nikwambie, sio when you are born, hata kabla hujazaliwa, wakati mama yako ni mjamzito, pale anaposema huyu mtoto atakuwa msumbufu sana, na tumbo lake kubwa, na tumbo lake, yani huyu mtoto humu ndani jamani, huyu anaonekana atakuja kunichosha kabisa.
Kubwa. This one will come to trouble me.
Unaona demons wanachukua, they take ili, because the enemy hawezi akakufanya kitu pasipo na shtaka.
Kwa sababu adui,
Yaani kanuni ya kiroho lazima awe ana sababu ya kukutesa.
he must have a reason to torture you.
Hiyo ni kanuni kabisa kabisa.
It is a principle.
Ndio maana akufika tu pale akaanza kufanya, alibidi, it had to happen that Eve and Adam wanakula wenyewe tunda willingly.
Ilibidi tokee kwamba Adam na Hawa wanakula lile tunda kwa kuridhia,
Yaani Adam na Hawa walibidi wao wachukue tunda lao, walile, wapeane wale willingly, ili the devil ndo achukue zile funguo za mamlaka.
kwa hiari ile.
Without that hasingeweza.
Bila hiyo.
So he manipulates.
Kwa hiyo analaghai.
Alafu kupitia nyie ndo sisi ndo tunamruhusu
We are the one allowing him.
atutese. Yaani kila mtu ambaye anateseka na shetani, niamini mimi, hauonewi. Look at your neighbor, say neighbor, he is about to finish.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, nabii anakaribia kumaliza.
The prophet is about to finish. Wewe huonewi, wewe shetani haoneagi mtu. Ukitaka kuamini ninachosema, hakuna mtu alilazimishwa na shetani kwamba wewe utashuka na mimi wakati Mungu anatufukuza mbinguni. Walimfata wenyewe.
They followed the devil by themselves.
Inasema Michael na jeshi lake na shetani na malaika zake. They were willing to fight for him.
Walikuwa hiari kupigana kwa ajili yake.
That's the devil for you.
Huyo ndio shetani kwako.
Wewe mwenyewe ndio maana siku ya mwisho, on the day of judgment, when men are standing before God, Lucifer atakuwa mbali sana.
Katika siku ya hukumu, wakati wanadamu wamesimama mbele za Mungu, the devil will be very far.
Mungu hatokujudge, hatomjudge kwa nini wewe ulimfanya huyu aibe. Utaulizwa wewe kwa nini uliiba.
You'll be asked, why did you steal?
Narudia tena, kila mtu unayemjua wewe, jibu la kwanza, kumbuka you will be there.
Remember this one, utakuwepo pale.
Kila mtu atasema ni shetani baba.
Everyone will say, my father, it is the devil.
Everyone. Utaisikia sana hiyo kauli siku. Alafu Mungu atakata. Yaani Mungu atawakataa wanadamu. Hamna kitu kama hiyo. Yaani iko kitu unachosema ni shetani, anasema hakuna kitu kama,
There is nothing like that.
it doesn't exist.
Hakipo kitu kama hicho.
Kwa sababu kwa sababu ndo mtu anajiandaa eti.
Yes.
Unajua kuna mtu hapa anatenda dhambi ili aje amwambie Mungu shetani aliniingia.
They sin so that they may tell God that the devil entered me.
God will tell you there is nothing like that. It has never existed.
Mungu atakwambia hiyo haijawahi kuwepo.
You had the choice.
Ulikuwa na uamuzi.
Yaani yeye alikuja kweli kukulaghai au kukusukuma, but you had the choice.
He came to manipulate you or to push you, lakini bado ulikuwa na maamuzi.
Yaani wewe ukaamua kumsikia yeye, wewe ulimruhusu, uliamua kuwa rafiki yake.
You chose to be his friend.
So when you want to conquer the spirit world,
Kwa hiyo ukitaka kushinda ulimwengu wa roho,
ukishasema nimeokoka,
when you say I am now born again,
nimeamua kuwa mwimbaji, mwigizaji, mcheza mpira, nimeamua kuzaa. Zaa.
give birth.
Because the moment ukasita, ukaenda afu ukarudi, umeshafungua mlango katika ulimwengu wa roho. So be careful with decisions you make, because kila decision inampa yule adui yetu nguvu juu ya destiny zetu.
Kwa hiyo kuwa makini na maamuzi.
God does not move with a confused person.
Mungu hatembei na mtu ambaye ana mawazo yanayogongana.
That person cannot be trusted.
Huyo mtu Mungu hawezi akamwamini.
Confusion is the enemy of progress.
Kuwa na mawazo mawili mawili ni adui wa maendeleo.
Eti okay, Lucifer anasema tunaenda kupigana na Michael. Alafu unasema sawa sawa.
We are going to fight Michael.
Alafu ufike pale useme Michael, nimeagairi, mimi niko upande wako. Ndo walokole. Niamini mimi ndo walokole, akili za walokole ndo ziko hivyo.
That is the mind of Christians.
Sitaki tena, nataka nipigane upande wa Mungu.
I don't want again, I want to fight the side of God.
You have crossed a line, you cannot go back.
Umevuka mstari, hauwezi kurudi nyuma.
Right now you already marked. Yani nyie wote humu ndani mna alama kwamba huyu amembeba Yesu na ameshaua mapepo yetu, amewachoma choma moto. Wewe you cannot go back. You can't. Turn to your neighbor, say neighbor.
Hauwezi kurudi nyuma, hauwezi.
Yani hata ukitaka, you will die.
Even if you want it, utakufa.
You have already crossed the line.
Tayari umeshavuka mstari.
Kwa endelea kusonga mbele.
You keep on going forward.
Wewe unayevunjika moyo leo, watu wangapi wewe uliwatia moyo? Alikuwa anakuangalia eti wakati anawavunja watu moyo, wewe unajidai usivunjike moyo, kesho unavunjika wewe, atakuvunja. Mimi niamini mimi because wewe, how is it possible wewe unajidai mwamba kwa watu?
Inawezekanaje? You pretend to be strong to people.
Yaani unamzuia yeye asivunje watu moyo, ila wewe uvunjike moyo uachwe, si ndio?
You are blocking him. Yeah.
You are confused.
Wewe umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa.
So the runners,
Kwa hiyo hao mapepo wanaofuatilia,
kumbuka there is a group of demons.
kuna kundi la mapepo.
Sehemu anayekaaga mbili kuu. Okay, actually sehemu tatu, but nitakupa mbili za msingi. Jalalani, sehemu za taka. Yaani every dustbin ambayo unayo ndani ya nyumba yako, make sure unatoa uchafu kabla kulala. Naongea sasa.
I am now speaking.
Now it's getting extreme now.
Inapamba moto sasa.
Viewers all over the world.
Watazamaji ulimwenguni kote,
Dustbin.
chombo unachoweka taka,
Ya kuweka takataka, uchafu, dustbin. Dustbin ile ndogo ile. Wangapi wanajua, wanaamini ungo unaweza ukaweka watu hata 20 wakapanda na wakasafiri kichao.
that small one,
Ungo ule. Sasa dustbin ile inaweza ikaifuga a legion of demons.
inaweza likafuga jeshi la mapepo.
Wewe unaona dustbin kwenye macho yako, wao wanaona nyumba.
You are seeing a dustbin, but they see a house.
Na nikakuuliza swali, kwani yule mtu mwenye jeshi ambao tunasoma kwenye Biblia, the person that had a legion of demons, au majeshi la watu, la mapepo kama 6,000 yanakaa wapi?
Mtu aliyekuwa na jeshi la mapepo
Yaani mwili wa binadamu unahifadhi vipi viumbe 6,000? Ukianza kuuliza hivyo katika ulimwengu wa roho utachanganyikiwa. We nielewe tu kwamba you are dustbin kale kana hifadhi a legion of demons that take information from your house every day.
ambao wanachukua taarifa kutoka nyumbani kwako kila siku.
Kwa sababu ile dustbin ni portal ya kuzimu.
That dustbin is a portal to hell.
The second one, your toilet.
Ya pili, choo.
Someone gave me a look. Kuna mtu kaniangalia akasema, wewe vipi bwana? Wewe prophet. Uko serious? Huko akaendelea kuandika. Your toilet oh.
Choo chako.
Your toilet.
Choo chako.
Your toilet.
Choo chako.
Okay. Toilet.
Choo.
Toilet. General term, general.
Choo.
Tunaiweka kwa wingi, yani kwa kawaida, toilet.
Tuweke choo.
Toilets are portals.
Vyoo ni mianya.
Toilets breathe.
Vyoo hupumua.
They hear.
Vinasikia.
Huwezi ukanielewa haraka. Mimi nimekwambia mimi nitakuchanganya. Wewe ukaniambia, "Oh prophet, wewe twende tu."
Me, I will confuse you. But you told me, let's go.
Toilets breathe.
Vyoo vinapumua.
They are a living being.
Ni viumbe vilivyo hai.
Nikiongelea choo ni kiumbe alicho hai. Siongelei ile sink ya choo. Mimi naongelea choo. The atmosphere in your toilet is a living being.
Ile hali ya hewa, mazingira ya chooni ni kiumbe kilicho hai.
Yaani ukiingia chooni umeingia ndani ya atmosphere fulani. Yaani ile atmosphere, ile hali ya mule ni kiumbe aliyo hai.
That is a living being.
Sasa hapo ni wewe sasa na Mola wako.
It is you now there and your God.
So every time a man or a woman is entering a toilet, is about to commit suicide without them knowing.
Kila mtu anapoingia.
Yaani ukiingiaga toilet ujue umeenda, si unaitaga msalani kabisa.
Ni kweli kabisa.
Umeenda msalani.
Msalani.
Kwamba you might not come out.
Kwamba unaweza usitoke huko.
So now the runner demons, those are their areas of dwelling.
Kwa sasa hao mapepo wanaofuatilia, hayo ni maeneo yao wanayofanya makazi.
Dustbin, sehemu ya takataka na toilets. Kwa kifupi, they are unclean spirits. Kwenye maandiko kuna wale wanaitwa roho wachafu. Neno roho wachafu wanatoka sio kwa sababu sijui wewe una imagine vipi.
The word unclean spirits, I don't know how you imagine them.
Neno roho wachafu ni their nature of living.
The word unclean spirits ni asili yao ya jinsi wanavyoishi.
Wanakaa sehemu ya tatu makaburini. That's why we see the legion, the man with legion alikuwa nao makaburini.
Tunamwona yule mtu aliyekuwa na jeshi la mapepo alikuwa anakaa makaburini.
The runner demons makaburini. So those, they take information.
Sasa hao wanachukua taarifa.
When you're in your house, you are talking, the runner demons are listening.
Ukiwa katika nyumba yako unaongea, hao mapepo wanasikiliza.
Naongelea kwenye nyumba ya mtu wa kawaida.
I am talking in a house of a normal person.
That's where there is a difference between Jesus and everybody else. When Jesus is with you, na ukaweka nyumba yako ikawa madhabahu ya Bwana. Nyumba yako ikawa madhabahu ya Bwana.
Madhabahu ya Bwana. When your house becomes the altar of the Lord,
Your toilet is covered.
choo chako kinafunikwa.
Yes, I know. Ulishaanza kupata pressure. I know you.
Ninajua ulikuwa ushaanza kupata pressure.
I like nikupe pressure kidogo afu nikurudishe tena. When the Lord is with you,
Bwana akiwa na wewe,
you can sleep with your dustbin.
unaweza ukalala pamoja na dustbin yako,
But it's not good hata kiafya basi.
lakini sio nzuri even health wise.
Hallelujah. But on a normal day, yani kwenye mazingira ya kawaida ya maisha, hizo sehemu tatu, makaburini, majalalani, yes, na vyoo, kwenye vyoo ni nyumba za majini au za mapepo, za mashetani, ni nyumba za viumbe wa giza.
In the graveyards, yes,
Hiyo ni uhalisia. So hiyo hawa ndo wanapoishi. Sasa kazi yao wao ni kusikiliza tu.
Their job is only to listen.
Hawakuingii, they don't even manipulate you. Wao wanakuja tu, wanakaa.
They don't enter or manipulate you. They come and just sit.
Wanasikia unavyoomba, baba, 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 unasinzia, unaamka.
They listen how you are praying.
Yesu, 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 unasinzia, unaona, ah, leo ana issue.
You sleep, you wake up.
Huyu hamna kitu.
I said, this one has no issue.
Tumwache, twende nyumba ya pili.
Let's go to the second house.
Yesu, najua umenipangia mema. Wanasema, ehe, hapa kuna jambo hapa.
Jesus, I know you have planned good for me.
Hapa.
They say there is something here.
Mema gani hayo?
Which kind of good?
Ninaona kabisa nyota yangu iking'aa hivi karibuni ya Bwana.
I see my star shining.
Wanashuka kule wanasema, mzee,
They descend, they say,
leo ninaombea mzuri. Nimekuletea mtu. Kwa sababu most of the time they take information and the devil says that's useless, useless, useless. Wakipataga umbea mtamu.
Shetani waga anasema
This one is talking bad about his covering this one.
The man of God anaongelewa kwenye hii nyumba hii hapa na wanamuongelea vibaya. Mzee, nimekupatia mtu.
I found a person for you.
Yaani huyu anamuongeleaga vibaya pasta wake mwenyewe kabisa, anayemnenea na kumtabiria na kumwombea, huyu hapa.
This one speaks bad of the person that is praying for him.
The devil anasema hapo sasa hapo now you are talking now.
Hapo sasa unaongea.
So now the devil has a legal ground ya kusimama in the realms of the spirit na kuambia wale the sons of the sky, block the blessing isimfikie fulani na fulani. Why? The man that prays for those blessings, ndani ya mioyo yao wamemkataa.
Asa shetani anakuwa na
Mungu hata aseme nini, the devil is right.
no matter what God says, shetani yuko sahihi, ana uhalali.
Kanuni za ulimwengu wa roho zinamfunga Mungu kukutetea.
Spiritual principles, they bind God to stand for you.
Look at your neighbor, say neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, tunakaribia kumaliza.
we are about to finish. They are called runner demons. The devil is not omnipresent.
Shetani hayuko kila mahali.
So watu wanapishana na majira na hatima zao kwa sababu ya hili kundi.
So people, they miss their destinies and their seasons because of this group of demons.
When I prophesy, nakwambia wewe, Mungu anaenda kukufanya A B C D F G.
Nikikutabiria, I tell you,
The runner demon anapoenda kumwambia the devil, the devil anaanza kupanga, huyu nimletee nini?
God is going to do this and this.
Pride, lust, confusion.
Nimletee kiburi, tamaa, kuchanganyikiwa.
Huyu nimpige na strategy gani ili neno ambalo limetamkwa juu yake lisitimie?
How should I strike this one so that the word that is spoken may not come to pass?
That's why when a prophetic word is given, the battles zinaongezeka zaidi.
Ndio maana neno la kinabii linapotolewa vita huongezeka.
When you are anointed, that's when the enemy anazidi zaidi. When you start being faithful in your partnership, ndo utajua kumbe kuna moto kwenye uchumi.
Unapoanza kuwa mwaminifu katika partnership yako, that's when you will know there is fire in finances.
Because there are demons that monitor your daily activities.
Kwa sababu kuna mapepo ambayo yanafuatilia vitu unavyofanya kila siku.
Narudia tena, huyu hahusiani na mizimu yenu.
This one has nothing to do with your ancestors.
Wako kila mtaa, kila kitongoji, wilaya, mkoa, kila nchi, kila mahali.
They are in every street. They are in everywhere.
The runner demons wanaweza wakawa wamekaa tu kwenye mwembe ambao upo pale nyuma ya nyumba yako.
Ama pepo ambao wana
Wao ndo maskani yao. Unajua useless demons. You're not hearing what I'm saying.
We are getting your fast.
Yaani ni wauni eti.
These are hooligans.
Kundi la wa mapepo wauni ndo hili hapa.
This is the group of hooligan demons.
Linakuchungulia unavyoenda kuoga, linakuangalia.
They look at you the way you are going to.
Turn to your neighbor, say neighbor.
Mgeukie jirani yako.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Ni wauni eti.
They are hooligans.
Na wauni kwa sababu most of the time they are not under the, hawapo chini ya mwongozo wa viongozi. Yani ni wanaweza wakaachwa wakakaa naye mwaka mzima. Katika mwaka mzima uhuni wa namna gani wanaufanya? Exactly. Ninavyoongea siongei vitu vya ambavyo vipo.
I'm speaking reality.
Ni kwamba Mungu sijui kwa nini maarifa haya anawazuia watu wa Mungu wengine wasiyaongele. Mimi sielewagi because this is helpful. Ingetusaidia kanisa, lakini unakuta mtu anakuambia Mungu hajaniruhusu. Mungu ameniruhusu niongelee tu imani.
God has not permitted me. God has allowed me to only speak of faith.
1 minute of prayer.
Dakika moja ya maombi.
Just 1 minute.
Dakika moja tu.
Every runner. Oh, kwa Kiswahili tumesema roho zinazofuatilia.
Zinazofuatilia.
Haya. Open your mouth 1 minute.
Fungua kinywa chako dakika moja.
Zinafuatilia mtoto wangu shuleni.
They are monitoring my child at school.
Haya, twende kazi.
Let's pray. Viewers all over the world, pray. Pray against the runner demons monitoring your child at school. Make it personal for you, for your family, and pray.
Kinywa chako na uombe.
Command fire.
Amuru moto.
Pray.
Omba.
Those that are watching us, pray with us.
Wale mnaotutazama, omba pamoja na sisi.
Lift up your voice and pray 1 minute.
Inua sauti yako juu na uombe dakika moja. Let's pray, let's pray, let's pray, let's pray.
La sota la baya tele baka.
Fire, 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 fire. To every runner demon monitoring my life, monitoring my family, monitoring my children, monitoring my business. In the mighty, mighty name of Jesus, I command the fire. Shakata la baliga na mantele edush to consume every region of demons. Zekupra aliga bahate.
Lekatele bayato mantala hufe. Fungua kinywa chako, omba kwa mamlaka dakika moja.
Open your mouth and pray with authority in the name of Jesus.
Lift up your voice and pray.
Inua sauti yako juu na uombe. Omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Release that fire with authority. Viewers all over the world, pray along, pray along. Pray, pray, pray. Pray, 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 pray. Lift up your voice. Jakatele barekataya bahadia kata. Fire, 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 fire. Be scattered by fire in my family, in my education, in my career, in the mighty name of Jesus, in my destiny. You are coming out by fire, by force, by power. La kupra aliga barate katea. Shante kupa aliga bahadea. La kupre inta la bahadia. You cannot continue to monitor my life. Hauwezi ukaendelea kufuatilia maisha yangu. La kate kopa kate kete keta. Intapasoko la gadea. Viewers all over the world.
Liga atula kataya bahadosh. Release that fire and scatter them all. Release that fire and consume them all.
Because of time.
Kwa sababu ya muda.
All right?
Amen.
We'll pray more. Sawa.
Tutaomba zaidi. Yes.
Na wewe mwenyewe utaendelea kuomba, si ndio?
Yes.
Haya, naomba tuendelee.
Let's continue.
Roho ya mfu.
The spirit of the dead.
Roho ya yeye aliyekufa au nafsi ya mfu.
The soul of the dead.
If you can write, please, I will appreciate.
Kama unaweza ukaandika tafadhali.
The spirit of the dead.
Roho ya mfu.
Yeah. Na tumeambiana, tumekubaliana tuelezane yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Conquering. Kumbuka hapa sisi tangia jana tunafundishana vitu ambavyo tunatakiwa tuvishinde katika ulimwengu.
Kushinda.
Sasa usishangae sana kwa nini ina base na hivi vitu, kwa sababu huwezi ukamshinda Mungu.
Things that we are supposed to conquer in the realm of the spirit. You cannot conquer God.
Conference yetu inasema kushinda ulimwengu.
Wa roho.
Sasa siwezi kuambia Rafael utamshinda Rafael, yuko upande wako, sijui mnanielewa.
I cannot tell you of Raphael.
Kwa we are attacking the enemy kwa maarifa.
Raphael is on your side. So tunashambulia adui with knowledge.
Alright?
Yes.
Naomba tusahau conference inavyoitwa Conquering the Spirit World.
Kushinda ulimwengu wa roho.
Sawa?
Yes.
Aya. This nitafafanua kwa ufupi because of time, Mungu anisaidie. Not everyone, okay. There are many people that are living among us,
Kuna watu wengi sana ambao wanaishi katikati yetu,
but we believe they are dead.
lakini tunaamini wamekufa.
Many.
Wengi.
They are not demons.
Hawa sio mapepo, sio majini, sio malaika walioasi, ni wanadamu ambao hawana mahali pa kwenda.
They are not jinns. They are not fallen angels. They are human beings that have nowhere to go. They desire to live normal again,
Wanatamani kuishi kawaida tena,
kama walivyokuwa wanaishi kabla ya chochote kilichowakuta mpaka wakawa hivyo.
like the way they used to live before anything happened.
They are very many.
Wako wengi sana.
Narudia tena.
I repeat,
In this world, there is a group that they are not demons.
katika dunia kuna kundi ambalo sio mapepo hawa.
Ni binadamu ambao tu tofauti hawa binadamu na sisi hawana miili.
The difference between this kind of human being and us, they don't have a body.
I pray that you get what the prophet is saying, because it will help you one day to conquer the enemy.
Ninaomba kwamba uelewe nabii anachosema, kwa sababu itakusaidia siku moja kumshinda adui.
So we have a group of entities
Kwa hiyo tuna kundi la viumbe
that are humans without bodies living among us.
ambao ni wanadamu wasio na miili, wanaishi katikati yetu.
I'm being careful with my words.
Ninakuwa makini sana na maneno yangu.
I don't want you to confuse them to demonic spirits.
Sitaki wachanganye hawa na mapepo.
Hawa sio mapepo.
These are not demons.
These are people, humans that were born of a mother and a father.
Hawa ni wanadamu, watu ambao walizaliwa kwa baba na mama, lakini kitu kikatokea
But something happened and now they lost their legality to be visible.
na sasa wakapoteza uhalali wao wa kuonekana kwa macho ya damu na nyama.
Na uhalali huo ni mwili.
And that legality is the body.
Eh? Kinachokufanya mimi na wewe umuone jirani yako ni mwili ujue. That's it. So when the body is taken away,
Ni hivyo tu. Kwa hiyo mwili unapoondolewa
you still exist.
bado unakuwepo.
Si ndio?
Yes.
Just like rapture, unyakuo, Mungu anavyokunyakua kuna vitu vinabaki.
Kama vile unyakuo. As he raptures you,
Watu wengi wanaamini tutaponyakuliwa nguo zitabaki.
many people believe that when we are raptured, clothes will remain
Yaani kwa sababu utakuwa na vazi jipya and all that.
because we'll have new garments na vitu kama hivyo.
Yes? Sasa tufanye kama unyakuo. Hiyo nguo iwe ndo mwili.
Let's do that. Your garment is now your body.
So when mwili ukitolewa, nguo inabaki. That's how it happens. So the body is only a cover or ID for you to walk physically on earth.
Kwa hiyo mwili ni cover tu. Mwili ni utambulisho tu wa wewe kutembea duniani.
But the body does not make you exist.
Lakini mwili haukufanyi uwepo ama uishi.
Yaani wewe hauishi kwa sababu una mwili.
You don't exist because of a body.
Wewe unaitwa mwanadamu kwa sababu una mwili.
You are called human because you have a body.
Sio kwa sababu, si naeleweka. And for you to be called human is because of the body.
Ili uitwe mwanadamu ni kwa sababu ya mwili.
But when the body is taken away, you exist without a body.
Lakini mwili ukiondolewa, wewe unakuwepo bila mwili.
They live among us. Yani ninavyoongelea live among us ni kwamba unaishi nao mitaani.
You are living with them in your street.
They exist. It's a group that is very strange, but it's there.
Ni kundi ambalo ni la ajabu sana lakini lipo.
Na lina matatizo yake.
And it has its own problems.
All right?
Yes, Father.
Number one.
Ya kwanza,
They desire to be normal again.
wanatamani kuishi kawaida kama walivyokuwa wanaishi.
They desire bodies.
Wanatamani miili.
They want to exist on earth again.
Wanataka kuishi duniani na miili tena.
This kind of people
Aina hii ya watu,
are people that they were, that something, nitakupa kwa sababu mtu swali lako litakuwa, Prophet, mtu anafikaje kwenye level ya kuwa hana mwili lakini yuko duniani? Yes?
yes,
Ehe, nitakuelekeza.
I will teach you.
1 minute, just 1 minute, lakini nataka unipate hapa. This kind of people,
Aina hii ya watu,
they want, yani wanatamani kunywa maji.
they desire to drink water.
Kumbuka,
Remember,
desire zote za mwanadamu haziko kwenye mwili, ziko kwenye nafsi.
matamanio yote ya mwanadamu, they are not in the body but in the soul.
Sawa. Sasa mwili ndio una fulfill yale matamanio.
Mwili ndio unaokuja kutimiza the desires.
Naomba unielewe.
Yes, Father.
Mtu wa Mungu, usikunje ubongo. Unajua ubongo umeukunja sana kiasi kwamba hauelewi.
Don't harden your mind.
Ruhusu ubongo uelewe ninachosema.
Allow your brain to understand.
Come. Understand what I'm saying?
Elewa ambacho nakisema.
Yesu akasema, anybody that desires somebody, wanasema lusts for somebody,
Jesus said, mtu yeyote anayemtamani mtu, anayemtamani mtu,
si ndio?
yes, Father,
Amekwisha kufanya nini?
amekwisha kuzini naye.
Kwa tendo lishatokea.
So the act has already happened.
Sasa unavyoenda kufanya lile tendo, unafurahisha mwili,
So as you go to act that act,
ila uhalisia ni kwamba wewe ushafanya.
you are just going to give pleasure to the body, but in reality, you have done it already.
Sawa sawa, yes. Sasa yule ambaye hana mwili
So the one who has not the body,
ana hisia zote za mwanadamu,
they have all the feeling of a human.
hana kitendea kazi.
They don't have a tool to fulfill.
Kuna mtu amecheka sana pale. Hapo sasa ushanielewa. Kwa hiyo sasa
Now,
ni kiumbe ambaye ana uhitaji wa vitu vingi, lakini anajua kabisa kinachonifanya mimi nisinywe Fanta
they know that what is not making me to drink Fanta is a body.
ni mwili, ila anatamani Fanta.
But they desire Fanta.
Sio kama wananielewa ninachoongea.
Yes, yes.
Yani namna alivyokuwa, the way the person used to be, yuko vile vile na akili zake timamu na hisia zake na mawazo yake na kila kitu, mpaka jina lake ndo huyo huyo.
They have all their thought, their mind, their emotions and their name.
Alichokosa tu ni mwili.
The only thing they lack is the body.
Kwa nafsi ina kiu ya maji, lakini haiwezi kunywa maji.
So,
Maji yakiweka hivi, kwanza hawezi kushika hata maji.
they cannot hold even water.
Ila kiu ya maji hii, njaa hii ipo.
But the thirst is there. Hunger is there.
Sasa kumbuka, nafsi haifi, nafsi haifi.
Remember, the soul does not die.
Kwa njaa inaongezekaga tu.
So hunger keeps on multiplying.
Sio kama wananielewa watu.
Yes, yes.
Tamaa zinaongezeka tu, hisia, yani kila hisia inazidiki kupanda tu, lakini haina pa kupumzika.
Mzikia. They live among us. It's a very strange group.
Ni kundi la hatari sana.
It's real.
Ni halisi.
Ni kwenye makundi ya ulimwengu wa roho, hili nalo lipo na linatambulika.
In the groups of the spirit world, this one is there and it is known.
Now, how do they get there and what are their dangers? Wangapi wamenielewa nilichosema hadi hapo kwamba wana hisia zote?
They have all emotions.
Yes, they have all the emotions, but they don't have satisfaction.
Wanazo hisia zote, lakini hawawezi kujitosheleza.
Yani kwamba njaa ipo, kiu ipo, anakasirika lakini hawezi kukupiga.
Hunger is there, thirst is there. They get angered, but they cannot beat you.
Umenielewa?
Yes, Father.
Sasa wana hatari
They are dangerous, and I will explain.
na nitaieleza. Hata kama hawana mwili haimaanishi hawana madhara, kwa sababu hata mapepo hawana mwili,
Even if they don't possess a body, because even demons, they don't have a body.
si ndio?
Yes.
Mapepo hayana mwili, lakini yame find a way ya kumtesa mwanadamu.
Demons don't have a body.
Kwanza nani amenielewa hadi hapo?
Yes.
Umenielewa namna wanavyokuwa?
Yes.
So ukichukuliwa kishirikina leo, you are likely to end up like these people.
If you are taken by witchcraft today, unaweza ukaishia kuwa kama watu hawa.
Paka Yesu anarudi. Yes, prophet. Paka Yesu anarudi.
Until Jesus comes, yes, until he comes back.
Oh, unatangatanga. Unless nitakupa nyingine hii hapa moja nzuri, ikumbuke.
Isipokuwa, I will give you this one.
You,
Wewe,
huyu mtu sio mchawi, sio mchawi, sio huyu sio mchawi.
this person is not a witch.
Sio.
Sio mchawi.
Maana yake ni nini? Yaani hatokei na kupotea na sio mchawi huyu.
It means they don't appear and disappear.
Ni mwanadamu asiye na mwili.
It is just a human being without a body.
Sio mchawi.
It's not a witch.
Ni mwanadamu asiye na mwili, ila sio mchawi. Inamaanisha na yeye ana limits.
It means also they have limitations.
Yaani hawezi kusema nataka niwe Tanga akapotea akatokea Tanga.
They cannot say, I want to be in Tanga.
Hata kama anataka kwenda Tanga atatembea, atapanda basi, atakaa na nyie, anaweza hata kukalia lakini usijue umekaliwa.
Even if they want to go to Tanga, they can even sit upon you and you don't know.
Ila hapotei.
But they don't.
Naomba niwe clear, sio mchawi, sio jini, naomba nikakwambia sio pepo. Huyu ni mtu.
This is not a demon.
Ni mtu ambaye anatafuta suluhu. Wengi wanatafuta namna ya wengi sasa wanaaminigi kwamba
Many of them, they believe that
okay, naomba nisiende haraka ili ndio nilitaka nikupe, ngoja nikupe. Many of them, they are looking for solution.
wengi wao wanatafuta suluhisho,
And many of them, they go to witch doctors.
na wengi wao wanaenda kwa waganga wa kienyeji, na wengi wao
And many of them are arrested again
wanakamatwa tena
by the witch doctors. And many of them, they become slaves of witch doctors.
na waganga hao, na wengi wao wanakuwa watumwa wa waganga wa kienyeji, na wengi wao
And many of them, they become runners of witch doctors.
wanafanyika wanaofuatilia kwa ajili ya huyo mganga wa kienyeji.
Haujanielewa, right?
I understand.
Au umenielewa?
Nimekuelewa.
Nimeeleweka, right?
Yes, Father.
Ipo clear.
Yes.
Ngoja niende. So imagine sasa hivi wewe umekuwa hivyo, right?
You are like that.
Umekuwa hivyo.
You have become like that.
So you are a result of witchcraft.
Asa wewe ni tokeo la uchawi.
Sawa?
Yes.
Sasa wengi wanaanza kutafuta mganga.
Many, they begin to look for a witch doctor.
Alafu utashangazwa, hapa mimi ndo namwambiaga Mungu, yani hapa ndo unapowachosha walokole. Mganga anamuona,
The witch doctor sees the person, but the pastor does not see the person.
mchungaji amuoni. Mchungaji anaweza akakaliwa
A pastor can be seated upon in a daladala.
kwenye daladala, mganga anamuona.
A witch doctor sees the person.
Naomba mmenielewe hiki ninachoongea mimi Prophet David Richard. Ndio maana nasema maajabu ya dunia.
These are wonders of the earth.
Dunia na maajabu yake. Mganga anamuona. Nitakupa situation moja kama hii. Ninaenda kukupa moja. So, wewe si unapenda story, ngoja nikupe moja hii hapa.
I'm going to give you one.
Kuna familia moja ilipotelewa na mtu. Hii imetokea Tanzania hapa. Imepotelewa na mtu kama hivyo. Yaani mtu ghafla ghafla tu mtu haonekani. Kilichofanyika, walimchukua Wachawi.
What happened? They took the person. The witches took the person.
Mwili wake wakaula nyama, nafsi yake wakaiacha.
The body they ate. The soul they left it.
So mwili wakautafuna kabisa, wakaula, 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 wakamla, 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 wakamaliza.
So they ate the flesh, the body.
Yule mtu nafsi yake ikawa imechukuliwa, ni mateka.
The soul of a person was enslaved.
Something happened one day, akajikuta tu yule, kulikuwa kuna mbibi mmoja. Yule mbibi ambaye alikuwa anamiliki, ambao walimla, yani waliila nyama mwili wake, alafu akamuhifadhi kama kijakazi kwenye nyumba yake ile nafsi. Sawa?
The soul of the person.
Yule bibi akafa.
The bibi died now.
Tena wanasema yule bibi aliuliwa kichawi na yeye. Wachawi wanapiganaga vita sawa. Wachawi wengine wakamuua. Yule kijana akatoka.
The young man came out.
Katika kutoka akaenda kwenye familia yake, nyumbani kwake, kwao ilitokea kijiji fulani.
Coming out now, he went back to their family, in their family.
Kwenye nyumbani kwao, alipofika nyumbani kwao akaanza yani kukawa kuna vimbwanga mbwanga mule ndani.
When he got to his family,
Vya namna gani? Yani kama vile mtu yuko nyuma yako, kama vile ukilala kama unamuota analalamika.
it's like there is a person behind you. When you sleep, it's like you dream of him, he's complaining.
Mtoto, ndoto watu wanaonaga hivi vitu. Ndo kama vile Gladys aliona ile misukule nyumbani kwa alivyolala akawaona.
People usually see in dreams.
Na wao walikuwa na vitu kama hivyo.
As is,
Wakaenda kwa mganga, wakakusanyana watu. Walikuwa watu kama watatu, wakasema twende kwa mganga.
they said, let's go to a witch doctor.
Kwenda kwa mganga, wameingia wote na yeye yupo nyuma yao.
Going to a witch doctor, they entered and the person is behind them.
Wakaingia, wakafika, wakakaa na yeye akakaa.
They entered. They sat and he sat.
Wakaanza kuongea. Mganga akaambiaje, mna shida gani?
The witch doctor asked,
Wakamwambia mganga, sisi tumepotelewa na ndugu yetu. Yaani tuelewe, siku hizi tunamuona anatokea tokea kila mtu, leo kamtokea huyu, leo amelala mtu kamuona huyu, vitu ni vingi.
we see him appearing to us.
Akasema kwa hiyo tumekuja sisi watatu.
We have come, three of us.
Mganga akasema mmekuja wangapi?
The witch doctor asked, how many of you came?
Sisi watatu. Akasema watatu?
Three of you?
Mbona mimi naona watu wanne?
Why is it I'm seeing four people?
Ona Mungu, nakwambia watu walitaka kupita kwenye ukuta.
People wanted to pass through the wall.
Wewe mzee vipi bana? Wewe una 1 2 3. Mganga anasema 1 2 3 4. Wao wanaishia 1 2 3 4.
The witch doctor is counting four people. The fourth one is here.
Mganga akasema nimeshawaelewa shida yenu.
The witch doctor said, I've understood your problem.
Akafanya namna, akavuta chungu chake. Waganga bwana wana mambo, wana mbwembwe. Chungu kikatokea pale.
A pot appeared.
Akasema kama huyu ninayemuona ndo huyo mnayemuongelea mniambie. Sawa sawa.
And he said, if the person I'm seeing is the same.
Yule akatokea pale. Akasema ndo yeye. Akasema yuko pembeni yenu hapo.
The person appeared and they said, he is the one. And he said, he's just beside you.
Anasemaje? Ndo akaanza kuongea, bwana wewe vipi?
How is he saying? They started asking.
Waambie mimi nilichukuliwa na bibi fulani. Yule bibi alikuwa kwenye kijiji, yani mtaani hapo hapo.
Tell them I was taken by a certain baby.
Alinichukua, akaanza kuelezea mchakato wote. Kwa wanaambiwa, wanashangaa, unamjua bibi fulani? Tunamjua.
Do you know this baby?
Alimchukua ndugu yenu si anaitwa fulani, ananiambia hapa. Ndio. Ungempeleka ile familia kwa mchungaji asingeona hivyo.
If you could have taken that family to a pastor, the pastor could not see that one.
Turn to your neighbor, say neighbor,
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, utakufa.
you will die. Waendelea kulala ibadani. You will.
Just keep on sleeping on church. Utakufa.
Mimi naipenda ile story ya Gladys kwa sababu inaeleza kwamba mnaishi na watu ambao hamuwaoni nyumbani. Ndani ya nyumba, mmepanga nyumba, unaishi na watu wake. Yaani mwenye nyumba na watu wake humo ndani. Na wanatafuta nini? Chakula.
And they are looking for food.
Yaani ilikuwa ni encounter moja inajitosheleza sana, elimu ya kutosha sana.
It was enough knowledge.
Sasa wale watu wako wengi.
Now, that kind of people,
Yule mama sasa afe, yule mume wake na wale watoto wake wawili sijui watatu waliokuwa wamechukua, wanaenda wapi? Mmiliki
the owner has died.
ndo anaanza kuzagaa.
They begin to wander around.
Life is spiritual.
Maisha ni ya kiroho.
Tunaweza tusipendane tukachukiana walokole.
We can hate each other.
Wewe unapata wapi nguvu ya kumchukia mlokole mwenzako ambaye mwenyewe hana hata jicho la kuona rohoni?
Where do you get the power to hate your fellow Christian?
Unamchukia, unamuonea.
They don't even have an eye to see spiritually.
Turn to your neighbor, say neighbor, unanichukia ili waje?
Why are you hating me?
I said look at your neighbor please.
Mgeukie jirani yako tafadhali.
Mwambie shida ni nini?
What is the problem?
Hiyo nguvu, mwana Mungu, hiyo nguvu unaitoa wapi? Kweli kabisa, dunia iko hivyo, wewe unatoa wapi nguvu ya kwanza hata kumwaza mtu?
Where do you get that power? Even just thinking of a person.
Yaani kwamba unamfikiria mtu what for?
You think of a person kwa ajili ya kitu gani?
Yaani sijui mnanielewa.
Yes.
Ndo maana yani ukiwa na Mungu anisaidie tunavyoenda enda miaka miwili mitatu, utakuja kujikuta tu wewe una moyo safi tu.
As we keep on going in 3 years, you'll just find yourself having a pure heart.
Yaani hivi vitu kisha kuingia vizuri, wewe unampendaga Yesu tu yani.
If these things enters you, you just love Jesus, you don't have time.
Huna muda na mtu, niamini mimi. Kwa sababu yani ukimwangalia mtu unaona yani huyu, nilikuwa namwambia leo mtu apostle wangu, nikamwambia apostle, binadamu ni chakula. Yaani wakati binadamu anasema mimi ndo mwamba, mimi nimetengeneza ndege, mimi naweza nikawinda, binadamu kuna wababe wake wanamla kabisa chakula hivi.
Human beings are a food. There are people who can eat that person.
Yaani binadamu anachomwa, mkono wako unachomwa, watu wanakula. Naweka chumvi. Kinachoweza kukufanya uwe mbabe ni mtu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo.
Oh yes.
Jesus.
Yesu pekee.
Only Jesus.
Yesu peke yake.
Yaani mbali na hapo, you are not safe.
Far from that, hauko salama.
Sasa ili uende na huyu Yesu, kuna vidude vidude vidogo vya kibinadamu inabidi uviruhusu vikuachie, kukasirika, kununa, sijui kuona upendo.
Being angered.
Vya nini upendo ili iwaje?
Why do you want to be loved? For that, for what?
Yaani unataka usikilizwe, watu wakuheshimu, wakupende.
You want to be listened. People to honor you, love you.
We ni nini mwana Mungu? Yesu mwenyewe hapendwi na kila mtu.
What are you? Even Jesus himself is not loved with everyone.
Hebu mwangalie jirani yako mara ya mwisho kabisa, mwambie chibi chibi chi.
Turn to your neighbor, tell them, chibi, chibi, chi.
Shida ni nini?
What is the problem?
Dunia yenyewe inaisha hii, unataka vitu vingi. The world is ending. Yesu anarudi muda. Behold the Lord cometh.
Tazama Bwana yuaja.
You're wasting time.
Unapoteza muda.
Wasting time. Watu walikuwaga binadamu wanaishi, wana familia zao, sasa hivi wanatangatanga duniani, hawajui yani ni viumbe, wanaitwa viumbe.
Unapoteza muda. They are called creatures.
Na ukikutana naye, ukikaa naye chini, anakupa historia ya maisha yake kabisa.
If you sit them down, they tell you the story of your life.
Mimi ni fulani, nilizaliwa sehemu fulani, nikasoma shule. Shule zingine unazijua kabisa.
They can mention the schools.
Mwaka 2000 na ngapi ndo nikauawa, nikachukuliwa, nikaletwa huku, nikajikuta. Wengine walienda tu kulala. Alivyoamka ameamka kwenye mazingira ya hivyo. Yaani ameenda kulala usiku, kuamka ile asubuhi yuko kwenye chumba cha mtu.
They just went to sleep at night. Waking up in the morning, they are in somebody's room.
Alichukuliwa katika usingizi wake.
They were taken in their sleeping.
Na mtu, somebody might say, prophet, huyu ni mtu ambaye alikuwa na maadui. Hapana, huyu ni mtu ambaye adui au uchawi, wachawi au watu washirikina, watu wabaya au mnaowaita Freemason, waliona kwamba nyota yako inaweza ikamtajirisha.
Mtu anaweza kusema, this Freemason.
Haumjui, hakujui.
You don't know the person, they don't know you.
Sababu mtu anaweza sema ni adui yake, hamna uadui wowote.
There is no enmity.
Nyota yako imeonekana inaweza ikamfanya mtu awe mbunge.
Your star has been seen that it can make someone.
Ametuma jeshi lake la washirikina kuja kufanya nini? Kukuchukua.
They send their region of witches to come and take you so that they get rich.
Akatajirike kule. You are only safe. Naomba nirudie haya maneno kwa upendo in the Lord Jesus.
Uko salama ndani ya Yesu pekee.
Napenda maandiko yanavyosema we don't wrestle against flesh and blood.
I love the way scripture says, vita vyetu si juu ya damu na nyama.
Ukielewa lile andiko, unajua lile andiko limenyosha maelezo kwamba vita vyetu sio binadamu mwenzetu. Not blood and flesh, flesh and blood.
Sio juu ya damu na nyama.
Falme, mamlaka, Wakuu wa giza, majeshi ya mapepo wachawi, vimeelezwa pale. Ila unajidai kama uelewi eti. Yaani kama maandiko yale yalikuwa yameandikwa kwa ajili ya mtu mwingine, not you. Remember, you don't wrestle against flesh and blood.
Kumbuka,
Farkum is not a man.
huyu Falcon sio mwanadamu.
Maluk is not a man.
Maluk sio mwanadamu.
Sultan is not a man. Maimuna is not a man.
Sultan sio binadamu. Maimuna sio mwanadamu.
Makata is not a man. Subiani is not a man.
Makata sio mwanadamu. Subiani sio mwanadamu.
Runners are not men.
Hawa roho wanaofuatilia sio wanadamu hawa.
I want us to pray because of time. Tutaishia hapo kwa leo.
Nataka tuombe kwa sababu ya muda.
Tomorrow tutaendelea. No, I hope hizi kundi mbili umezielewa. Oh, naomba nikupe, okay.
Yes.
Mtu anaweza kuuliza, so athari yake ni nini? Labda sijaijibu vizuri. Yes?
Yes.
Athari yake ni kwamba
The effect is that
they are jealous of humanity.
wana wivu juu ya wanadamu.
Sawa?
Yes.
Kwanza umeielewa hii, wanachukuliwa kichawi, wanaanza kutumikishwa na wachawi au waganga mara nyingi.
That many other times.
Okay? Kwa hiyo wanakuwa, yani ndugu yako ana au mtu ambaye ulikuwa unamfahamu anakuwa kama, yani kama jini, lakini sio jini by nature.
Yes. The person that used to know, they be,
Yani anatumwa nenda, sasa ndo anaanza kufundishwa ule uchawi, namna ya kusafiri na ungo nini nini, lakini haonekani. Kwa mganga anasema fulani nenda kwenye nyumba ya mtu fulani kanifanyia kitu fulani.
that you go to somebody's house.
Yani anakuwa hivyo. Hiyo ni hatari moja.
That one is one of the problem.
Okay? Hatari ya pili ni kwamba kama alikuwa associated na wewe, kwa mfano anaweza kawa ni mtu ambaye mshakuwa kwenye mahusiano, rafiki, vitu kama hivyo.
Another effect,
What this happens, kupitia huyu wewe unaweza ukakamatwa.
kinachotokea through this one, you can be captured.
Yaani kwamba information alizozibeba huyu,
Taarifa that this one carries
kwamba bwana mimi nina, anaweza tu akaulizwa swali moja na hao waliomkamata. Katika familia yenu nani alikuwa ana mafanikio?
in your family,
Kakaangu alikuwa na mafanikio.
who was more prosperous?
Kaka yako huyo bado yuko hai? Bado yuko hai.
Is your brother still alive? Yes.
Kumbuka huyu amekuwa arrested.
Huyu amekamatwa.
Sijui mnanielewa?
Yes, father.
Sasa yeye anaanza kuulizwa maswali under the influence of witchcraft. Amewekewa dawa. Kwa akiulizwa kitu anakiongea kama kilivyo.
They begin to be asked questions. So if they are asked the question, they speak as it is.
Kwa unakuta mjomba wako alichukuliwa, alafu mama yako sasa hivi anateswa na vitu ambavyo huvielewi kwa sababu tu yule ndugu yake amemtaja kwenye vilinge vya kichawi, madhabahu za kuzimu.
Just because
So familia hizi zinaitwaga external battles. Yani vita hii haihusiani na mizimu yenu.
this battle is nothing concerning your ancestors.
Ni watu tu wamemkamata ndugu yako huko, ameanza kuropoka, bwana ndugu yangu mimi ana watoto wanasoma Uingereza. Wanakuongelea wewe sasa. Una watoto wako Uingereza.
They speak of you now. You have children studying the UK.
Kwa sababu hawa wachawi hawakamati tu kwa ajili yao, wanakamata ili pia wamiliki vilivyo kwenye familia yenu.
The witches don't,
Kwa mtu yule anavyokuja hivi kwa mganga kwamba bwana mganga nisaidie, mimi nataka niwe na mwili tena, wanaaminiki hivi, ndio anavyoenda hivi.
as the person comes,
Mganga anamkamata, anaanza kumtumia, au mchawi.
the witch doctor captures the person, or the witch captures the person, and they begin to use them.
Yes, wanaanza kumtumia. Mara nyingi, kwa mfano, nitakupa kesi ya mwisho. Kuna mmoja ambaye alikuwa anatembea barabarani akaona wachawi wanaangusha basi. Tanzania hii.
Here in Tanzania.
Wachawi wanaangusha nini?
But,
Basi.
yes.
Wanaangusha basi, yani ajali, they are creating an accident.
Wanatengeneza ajali.
Akaiona yeye pekee kwenye yale mazingira, watu wengi lakini hawaoni, akaona yeye, wakajua ameona. Wakachukua watu wao, wakaondoka wale wachawi. Usiku bado anatanga, yeye anapokwenda anatangatanga, wale wachawi wakamtokea.
The person was still wondering. The witches appeared to him.
Usiniulize Lamuel alikuwa anayaona wapi saa ngapi, mimi usiniulize. Wewe aache kama yalivyo.